Mchungaji mpenzi, hukuita uje katika zizi lake panapo salama, akina wana wake waume vijana. Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga.
Ninayo furaha kubwa kwa siku ya leo. Kwa kweli nimenyenyekezwa kuwa na mtumishi wa Mungu Ainea Kusenha, ambaye nimemsikia kwa mara nyingi na miaka sasa juu ya ujasiri wake na hamu yake ya kutaka kuliona kanisa la Mungu na hasa katika uanglikana wetu unakwenda katika njia inayostahili. Asante sana Baba Kusenha kwa pia kunipatia nafasi kukaa na wewe hasa wakati kama huu ambao tunahitajiana sana katika kufanya kazi pamoja, ili kwa pamoja tuweze kulipeleka mbele jukumu hili ambalo Mungu alikupatia wewe kwanza hata kabla hajanipatia mimi, lakini akakupitisha katika mapito ambayo umesimama imara na umeonyesha dira ya sisi tuliokuja nyuma yako. Kwa sisi ni watoto wako, na hata mimi kuwepo na wewe leo hii ni ushuhuda tosha kwamba ulilolianza lilikuwa ni mbegu njema. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kubwa sana moyoni, lakini sio furaha tu kwangu, ningesema ni faraja. Faraja kwa maana kwamba kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10 na tangu kanisa Anglikana duniani lilipopata mtikisiko wa kimaadili na kugawanyika, zaidi ya maaskofu 400 tuliokuwa na msimamo, tuliobaki na msimamo mmoja, mbali na msimamo ule wa Canterbury, wa askofu mkuu wa Canterbury. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania mimi nilisimama kwamba kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote ile, nitabaki na msimamo wa asili wa Kianglikana. Yaani kwa wenzetu wanasema conservative, nibaki katika msimamo ule. Kanisa Anglikana kwa kadri tulivyolipokea kwa mababa zetu, mababu zetu, wa mishonari, lilikuwa na msimamo gani kibiblia, katika maadili ya Biblia, katika msingi wa Biblia. Na mimi na wenzangu tuliamua kubaki katika msimamo huo badala ya upepo huu mpya unaotokea duniani wa kuleta maadili ambayo hayapatani na Biblia.
Na hasa katika ushoga
Na hasa katika ushoga na mambo yanayofanana na hayo,
na utoaji mimba usio na kikomo.
utoaji mimba
Yes.
na kutokuwa na msimamo mzuri katika maadili ya kanisa Anglikana. Kwa hiyo tangu 2008 baadhi ya Watanzania wengi, ningeweza kusema maelfu, tulibaki na msimamo huo, na mimi nikawa kiongozi katika msimamo huo. Tumebaki katika msimamo huo kama Waanglikana, tutabaki Waanglikana daima kwa sababu tumezaliwa katika Anglikana, tumekulia katika Anglikana, Sunday School Anglican, Kipa Imara Anglican, vyuo kusoma wa Anglican, kupata daraja mbalimbali za ushemasi na ukasisi katika Anglican, na hata mimi kufikia katika daraja ya kuwa askofu nimewekwa katika kanisa Anglican. Kwa sababu hiyo sikuona mimi pamoja na wenzangu wote Kuwa na msimamo tofauti wa kuondoka katika Anglikana. Kwa hiyo tumebaki kama Waanglikana. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona ndugu zangu hawa. Ndugu yangu Askofu Kutta, kiasili tunatoka wilaya moja, wilaya ya Mpwapwa, ingawa baadaye ilikuja kugawanyika kwa wilaya ya Kongwa na Mpwapwa, lakini wote tunatoka wilaya moja.
Yes.
Na kwa historia baba yake Askofu Kutta, Mchungaji Kutta, tumefanya kazi naye katika kanisa Anglikana.
Yeah.
Na kuna kipindi ingawa tulikuwa tofauti kidogo, majira tofauti, aliwahi kupita Kongwa katika chuo cha St.
Yeah.
Philip's pale kuwa mwalimu, na mimi nimekuwa mwalimu pale St.
Yes.
Philip's College.
Yes.
Kwa hiyo kihistoria kwa wazazi wetu, lakini pia kwa namna ambavyo Mungu imempendeza, basi tumekuja kukutana wote sasa katika msimamo huu wa kanisa Anglikana.
Yes.
Sasa kwa nini sisi tusifanye kazi pamoja? Kwa sababu wote tuna msimamo mmoja na mwelekeo mmoja.
Ndio.
Huo ndio msimamo, ndio msingi wetu, na ndio sababu ya sisi leo tuko hapa kueleza mtazamo wetu pamoja katika mambo matatu. Tusimame pamoja, tutembee pamoja, lakini tuwe na umoja katika kuifanya kazi ya Mungu.
Na asante sana Baba Kusenha kwa kitu ulichokisema kwamba sisi ni Waanglikana, na nimekuwa nikisema mara kwa mara hata katika hotuba zangu, hata popote nilipoitwa, nilipopata shinikizo kwamba usitumie neno Anglikana, nikasema hujui unaolisema. Na nimesema hili kwamba siku zote kwamba sisi hatujaondoka Uanglikana na kamwe hakuna mtu atakayetuondoa Uanglikana wetu, ila sisi tulichokiamua ni kwamba hatuitikii Dodoma, hatuitikii kanisa la Anglikana Tanzania katika jimbo lao. Huu ni uamuzi ambao Waanglikana wote duniani wanao, wana uhuru. Na kwa nini uhuru huo usiwepo Tanzania? Kwa hiyo sisi jimbo jipya ni jimbo la Anglican Catholic Church, ni jimbo ambalo linawapatia Waanglikana uhuru sasa wa kuitikia mahali popote wanapotaka, na hiyo si dhambi, hiyo ni baraka. Kwa hiyo asante sana kwa kulisema hilo. Na kwa kweli lengo letu kuu la leo kama Baba Kusenha alivyosema ni mambo matatu. Tusimame pamoja. Siwezi nikasimama kinyume na baba katika maono ambayo uliyaona yanastahili yapandwe katika nchi hii, katika Uanglikana wetu. Siwezi nikasimama kinyume na yale uliyoyakataa ambayo umeyaona yakitendwa katika Uanglikana wetu. Siwezi nikasimama kinyume katika maadili ya Uanglikana wetu. Kwa hiyo hilo jambo ni sahihi kabisa ambalo pia limetufanya sisi kusema kwamba sasa tumeamua kutembea pamoja.
Episcopal Anglican Media, maisha yanayohubiri.